Kwa hiyo ngoma hii haiwezi kufika popote.
Itafika wapi?
Kwa hiyo ngoma hii haiwezi kufika popote.
Itafika wapi? Itafika wapi? Manzese au Temeke, Mikoroshini, Mbagala, labda Mbagala.
Nalia na Mola kumbe wanga ndono mixi. Baba, it's Domo Ferro from the click wa Mandavaku. Naangalia PTV au vibana usikose. Knock knock, I'm out.
E bwana, ni wasaa mwingine ambao nimemtafuta Bakari, tunakwenda kuzungumza kitendo ambacho amekifanya mwanamuziki Aslay kwenda kufanya kolabo na mwanamuziki Harmonize. Wapo watu wengine ambao wanasema kwamba bwana mdogo Aslay amekosea kufanya ngoma na mwanamuziki Harmonize. Swali.
Ah, bomba.
Umeona bwana kijana amefanya kolabo na Makonde, wewe unaionaje?
Yaani katika watu ambao wamepotea, hawataki kupanda kwenye Bongo Flava ya Tanzania au East Africa. Yaani ni Aslay.
Aslay anafeli?
Aslay anafeli. Aslay anafeli.
We
Aslay anafeli. Kwa sababu hakuna mtu ambaye atakayemwezesha eti anahamia kwa Hamo. Anakwenda kwa Hamo ili Hamo amwezeshe. Hamo amsaidie kutoa nyimbo. Hamo afanye naye collab. Hamo useme kwamba mimi sasa ndo nakwenda kupanda. Huo ni uongo mtupu. Yaani wewe ukidanganywa na mtu kwamba Hamo amepanda, Hamo sasa hivi ni international, Hamo anaonekana, ni uongo. Hivi Konde Gang hao waje wakuchukue au wakushauri uhamie kule Konde Gang. Uhamie Konde Gang, una akili timamu kweli? Yaani huwezi kuona kwamba kuna watu wameondoka pale wanalia machozi. Nyimbo wametoa nyimbo zaidi ya 5 6, sawa? Kili, Chidi na yule dem nani?
Angela
Angela. Wameondoka pale na Angela achana, kuna na mwingine wako wanne walioondoka pale. Aslay, akili yako haifanyi kazi.
ameenda kufanya collab
Wewe unakwenda kufanya collab na Harmonize. Hivi wewe unahitaji maendeleo au unahitaji ushuke? Wewe umeanza kupiga mziki, umeanza kutoa nyimbo, umeanza kuingia kwenye Bongo Flava ufanye kazi, upate mafanikio makubwa kabla ya Harmonize. Sawa, Harmonize kaja juzi na Harmonize aliokotwa na Diamond. Harmonize aliokotwa na Diamond. Harmonize ameanza kufukuzwa kwenye mziki, kwenye Bongo Star Search. Bongo Star Search walimfukuza.
Konde Boy.
Walimfukuza akamwambia nenda kalime korosho, huwezi kuimba nyimbo wewe. Lakini aliyofanya msaada mkubwa, akafanya makubwa kwake yeye Harmonize, ni Diamond ndo alomuokota akampeleka Wasafi. Mwisho wa siku ametoka yuko vizuri, basi jeuri moja kwa moja. Sasa awe hujayaona Aslay, hujayaona hayo kiasi ambacho wewe Aslay utoke useme mimi nahamia Harmonize, nahamia kwa Harmonize na kwenda kutoa collab na Harmonize. Hivi unahitaji maendeleo? Wakati kaondoa watu wanne faster na wewe umewaona.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo Aslay kakosea kwenda Konde Gang.
Yaani amekosea vibaya sana Aslay kwenda Konde Gang.
Amekosea kwenda kufanya.
Amekosea, yaani anashuka.
Aslay?
Amekosea sana, amejikosea sana yeye kama yeye kuhamia Konde Gang.
Aslay ameenda kufanya collab kule.
Yaani wewe unakwenda kuzungumza ufanye collab na Harmonize. Hivi una akili timamu kweli? Unapenda maendeleo yako wewe yani?
Ndio Aslay mimi.
Mimi ndo Aslay, unakwenda kwa Harmonize ukafanya collab, utoe nyimbo na Harmonize ili upate mafanikio kweli? Hivi unakuwa na watu wangapi? Wewe ni mmoja na Ibra mtakuwa wawili. Pale pameondoka watu watatu, sio watu wanne. Hawana manufaa yoyote. Wewe unapenda nini? Unapenda matatizo? Unapenda shida? Sawa? Yaani unapenda kupiga chini sio kupanda yani siku zote yani.
Lakini mwanamuziki Aslay anasema kwamba kitendo cha kufanya collab na Harmonize inaweza ikawa ndo njia pekee ya yeye Aslay kwenda kimataifa zaidi.
Ah, kimataifa aende wapi?
Aslay kufanya collab na Harmonize.
Aende wapi kimataifa? Sasa kufanya collab na Harmonize, Harmonize yeye kwa kimataifa? Yeye kama kuna meneja anajifanya meneja, mimi kwamba Harmonize wangu amewapiga chini watu, watu wanashuka, yeye ndio yuko juu. Ni uongo, ule ni uongo.
Kwa hiyo
Hakuna lushuka, hakuna lushuka.
dogo Aslay hawezi kufika popote.
Afike wapi?
Aslay
Ameenda kutafuta matatizo. Asili ameenda kutafuta matatizo kwa Harmonize. Anaenda kutafuta matatizo. Unaenda kutafuta shida ya kulazimisha. Yaani hiyo ni shida ya kulazimisha. Ilitakiwa umtafute msanii mwingine tofauti kabisa na kikundi cha Konde Gang, tofauti na Harmonize. Wewe unakwenda kumtafuta Harmonize ili upate nini? Kuna watu wanne wameondoka pale, hawana mbili wala hawana hata, walipewa hata milioni basi nauli.
Akapewa hata 500,000 nauli, au amepewa hata 100,000 moja tu kwamba wewe nauli 100,000 hii hapa, 100,000 hiyo, amegawa hata 100,000. Hakuna dhidi ya matatizo. Wanaondoka pale ngao analia machozi.
Lakini nimeona watu wengi wanampongeza Dogo Aslay kwamba umefanya vyema kwenda kufanya collab na Harmonize.
Ah, huo uongo. Huyo anayezungumza yeye kaongea tu. Lakini si kwamba eti kapata mafanikio au kafanya vizuri kwenda collab na Harmonize. Ule sasa ndio kwenda kushuka. Ile sasa Aslay unakwenda kupiga down, kushuka kabisa. Kwa sababu kilichokuwa kinatakiwa utakuwa uangalie system, sawa, ya wale waliokuwepo pale wameondokaje? Wameondoka na manufaa. Mtu ambaye unaweza kwenda kumbembeleza ufanye naye collab ni Harmonize, ni Diamond. Mtu ambaye unaweza kwenda kufanya naye collab ni Diamond. Ndio mtu ambaye unaweza kupata manufaa akakuboost kwa vitu ambavyo vinatokea hapa na pale.
Kwa hiyo Dogo angeenda kwa Mondi.
Ilikuwa hivyo. Yaani kama angekuwa na akili timamu ya kukaa akafikiria na akajua kwamba nani ambaye anasaidia watu, nani ambaye hasaidii watu, angeenda kwa Diamond full stop. At least tusingezungumza kwamba sasa unapiga chini kwenye nyimbo zako. Yaani ni kwamba anakwenda kupiga chini, anakwenda kufeli. Iko hivyo yani.
Hii ngoma unaionaje?
Ngoma ina mbele. Mimi hata kuangalia kwenyewe sijaangalia hata kuangalia, lakini mimi najua kabisa kwamba nimesikia kwa mbali, lakini mimi najua haitakuwa haina mbele wala nyuma.
Hii ngoma.
Wewe huwezi kufanya collab, ukafanya collab na Harmonize useme kwamba nitainuka kimziki au nitapata mafanikio kimziki au nyimbo zangu zitagongwa vizuri sana na nitapata mafanikio. Huo ni uongo, hamna kitu. Sasa nyimbo zake alizozitoa yeye kama 3 ama 4 ama 5, angalia zina power kiasi gani. Yeye mwenyewe za kwake yeye.
Kwa hiyo ngoma hii haiwezi kufika popote.
Itafika wapi? Itafika wapi? Manzese au Temeke, Mikoroshini, Mbagala, labda Mbagala.
Hii ngoma
Mbagala labda Kongowe pale. Itasikilizwa na itagongwa vizuri.
Una ugomvi na Harmonize na Aslay?
Hakuna, mimi nilitaka kutoa ushauri kwamba Aslay hakutakiwi aende pale Konde Gang kwa sababu kuna watu kibao ambao wameondolewa pale. Wameondoka na nini?
Labda Aslay unampa nafasi ya ngapi?
Labda namba 12 labda.
Aslay?
Aslay labda namba 12. Anaweza kawa stage namba 12, namba 13 kushuka chini huko. Yaani ndo anachokitaka, ndo anachokitafuta yeye. Na kama angekuwa anataka kucheza kwenye namba 2, namba 3, namba 4 kushuka chini pale, at least angemtafuta mtu kama Rayvanny, akafanya naye collab, au Diamond akafanya naye collab. Sawa? Yaani watu wawili hawa, au Mbosso akafanya naye collab. Mtu ambaye ametengeneza jina, ametengeneza umaarufu kwa ujumla. Sawa? Mtu ambaye nyimbo zake zinasikilizwa na zinaangaliwa sana. Sasa wewe mtu ambaye unajua kabisa kwamba katoka upande wa pili, sawa, kahamia kivyake, then unaona maendeleo anayoyafanya, sawa, mafanikio aliyokuwa nayo unayaona kabisa.
Inasemekana kwamba mashabiki wa mwanamuziki Diamondplatnumz huwa hampendi mafanikio ya Harmonize.
Mafanikio sisi tukiyaona, sisi tunapenda mafanikio yake bana. Yeye akiwa na mafanikio sisi tunazungumza vizuri yale aliyoyapata, yale aliyokuwa nayo, full stop. Aliyokuwa nayo yale tunazungumza vile yalivyo, sio kwamba tunakataa au tunamfelisha au tunamzungumza vibaya. Hatuwezi kukaa tunazungumza vibaya bwana. Sisi tunazungumza hali halisi tunayoiona. Tunataka kuona miaka mitatu minne hii ambayo yuko kando kando, yuko peke yake, ni kitu gani kazalisha, ni kitu gani kaongeza, ni kitu gani kajenga, ni gari gani kaongeza. Yeye kaja juzi kwenye mkutano, kaja na gari ya kukodi tu, ameazima gari, amekuja nayo kwenye mkutano. Full stop. Wewe utasema na gari, utasema wewe amekanunua magari makubwa. Gari kaja nayo ya kukodi, gari haina plate number. Na maana kaichukua showroom kule wanakouza magari, kapoza kidogo hela, ambia bwana niazime hiyo gari mara moja, nakuja na kwenda kwenye mkutano, nitarudi nayo, full stop.
Sawa, neno moja kwa Aslay.
Naambia Aslay, ulichokifanya sasa, ulichokifanya unapotea. Aslay utazidi kupotea. Sio vile kidogo vile, utazidi kupotea. Kumbuka Aslay, wewe umefanya Bongo Flava miaka mingi, miaka mingi zaidi ya huyu ulomfuata ukafanya naye collab. Na huyu ulomfuata ukafanya naye collab alikuwa anafanya mziki mzuri baada ya kuwa yuko kwa Diamond, yuko Wasafi. Alivyokuwa Wasafi alikuwa anafanya mziki mzuri. Lakini baada ya kuondoka Wasafi anakurupuka tu kutoa manyimbo anayoja yeye, na manyimbo anayotoa mengi yana majungu tu peke yake, kuwatukana wasanii wakubwa waliomfundisha mziki na nini. Sasa tutakuja kusemaje? Yaani wewe ina maana ukujua kama Bongo Stars walimfukuza kwenye mashindano kwenye mambo ya miziki ya kuimba mziki kwamba wewe huwezi kuimba, nenda kalime korosho. Haujui wewe Aslay, unajua. Wale aliowasajili pale, aliowasainisha pale kwenye kampuni yake ya Konde Gang wameondoka na manufaa gani? Si umeona? Si umeona?
Wewe unakwenda huko huko walikoondolewa wenzio, wewe unakwenda unafikiria kwamba nikifanya naye collab huyu basi itakuwa ni vizuri zaidi, naweza nikasaini hata mkataba wa kukaa pale Konde Gang. Unapotea blaza, unapotea dogo, unapotea. Naenda kusema kwa mama.
Nikupe, nikupe nini mpenzi, nikupe, nikupe nini uridhike, nikupe, nikupe nini ya nikupe, nikupe baby. Wenye kuchamba wima wamezaliwa wanasema na keep up banjo moja verse tatu piga kodi mbili na che moja Domo Kaya Ferro. Siponisikiliza utanielewa vipi? Na nitaluza heshima tena unipi? Kuvaa pendeza hawaamini na dhiki, eti nkicheka wanadhani niko freshi, huko nilipotoka bala tupu mkosi, nalia na Mola kumbe wanga ndono mixi. Baba, it's Domo Kaya Ferro from the click wa Mandavaku. Naangalia PTV au vibana usikose. Knock knock, I'm out.